Una uhakika?
Kwa hiyo mimi sina akili.
Shemeji. Shemeji Kabe.
Naam shemeji.
Ni kweli dadangu kachukua nguo zako?
Ah. Kama unavyofahamu tena mambo yake Pilima Boga, muda si mrefu kweli amechukua sasa.
Astaghfirullah jamani, mimi nishachoka sasa. Basi ngoja nikamwangalie.
Wewe uninjwa alile mandizi nani?
Nachotaka mimi ni hela yangu sababu umekula ndizi zangu pale.
Ah, unanipotezea muda.
We.
Unaona?
Nipe langu.
Umeona unichania polisi?
Nipe langu.
Sasa mimi nikwambie kitu, livi kawa mjinga. Unijua alikili mandizi alikawa nani? Kwetu sisi ndo tulili mandizi. Nilivyo kapata tabu kubeba maloba ya mbelea, mikili kimba ya ng'ombe kwenda kupandikiza shambani, kupata ndizi, ndo ndizi zilivyokiota. Wewe unikuja kupata kuweka mjini hapa afu mimi nitolee hela wakati mimi ndo nilizi kilima. Wewe vipi wewe?
Wewe mimi sinaongea naye.
Unajua unimpiga polisi eh? Unikimpiga polisi.
Wewe kaka.
Ala dadangu samani, kwa kuna tatizo gani hapa?
Unavyomwona huyu kaka katoka pale, kachukua biashara yangu kala, afu tena hajalipa ndizi yangu, kachukua kala afu hajalipa, anaondoka kama vile hajielewi. Nachotaka mimi ni hela yangu.
Lo, salala, ala kuata illa billah. Ala dadangu, jambo usilojua sawa sawa na usiku wa kiza. Ili dishi limeyumba, yani ina maana ili chizi. Yaingilia huku, yatokea huku. Kama ulivyoona sikatokea huku anaelekea huku na akili zake ndio hivyo hivyo.
Kwa hiyo kama dishi limeumba mimi nasaidia nini? Nachokitaka mimi hela yangu. Alivyokula pale kujua kama dishi yake limeumba. Nachokitaka mimi ni hela yangu.
Nakwambiaje? Huyu ni mgeni. Kafikia kwa Jafari hapo, mpwa wake. Chizi hili nakwambia ukibishana nalo naona inaonekana chizi vile vile. Hata wewe nilivyotoka huku nikajua wote nyewe machizi, kumbe bahati nzuri wewe kidogo akili unazo.
Mimi sijali, unachokitaka mimi ni hela yangu. Kaka umenielewa eh? Lidishi liumbe, lisiumbe, lisimame, lisisimame, nachokitaka mimi ni pesa yangu.
La, kwa kuna shilingi ngapi?
150.
Ah, ala baridi barafu, hamna mja mwenye shamba. Sio wengine Mungu katupa upeo bwana. La ndogo ndogo kama hizi hazitupigi chenga. Bahati nzuri kwa nilekea sokoni hapo. Nakutana na vulumai na litatua. Kamatia hii. Ala toa kono lako.
Lione.
Chanji baki nayo, alafu namba yako nayo.
Ndio hivyo mama nyumba, mimi na malalamiko kuhusu ndugu yako. Nimechoka na tabia zake. Dada yako ana tabia sio nzuri, yani tabia chafu, hata kama ndio zinaingia na kutoka, lakini yani mambo anayofanya, yani kama mtu anatumwa. Wewe mume wangu akirudi kazini, yeye ndio wa kwanza kwenda kumpokea. Nimekaa basi ndani na mume wangu tunakaa tunaongea, hajui tunaongea nini, anakuja anafunga panzia, anasikiliza. Anasikiliza ni kitu gani? Yule ana akili zake timamu, anafanya kusudi. Yaani kama vipi ni bora mdogo wako utafutie sehemu ya kumpeleka. Si, mimi binafsi nimemchoka. Sina amani na mume wangu. Sina maongezi tena. Yaani nagombana na mume wangu kwa sababu ya dada yako.
Ndiyo. Maana hii tabia anailea mama mwenye nyumba. Anamlea dada yake. Tumechoka. Yaani leo tunazungumza tena bila kuogopa. Ai, si tunatoa hela, hatukai bure. Tumechoka. Mi juzi hapa kaja bwana wangu. Alivyokuja tu, alivyomvamia na kile kiharufu alichokuwa nacho, nakwambia shuti alimtibua. Nakwambia. Nikasema leo mimi simwachi. Leo kama yeye chizi mwenda azimu. Leo nitamfanyia show hajai kuiona hata toka zaliwe. Nikasema nimpige kibao. Hey, kilichonitokea. Mama mwenye nyumba alizira na tuligombana. We acha tu. Nimechoka mimi. Aka, sisi tutaishije humu ndani jamani? Eh? Hatuna hata furaha. Eh? Kila siku yeye, kwa nini? Eh?
Perfume za mume wetu akija yeye kazipatia yeye, kazimaliza yeye. Kwa nini?
Mmemaliza malalamiko yenu? Dadangu kama mnavyomuona hali yake. Sijui mnanielewa? Akili zake zinakuja na kutoka. Mnatakiwa mjue nyewe mtaishi naye vipi. Eh? Alafu huyu mnavyomuona huyu mimi ndo babangu ndo mamangu. Kwa bahati mbaya au nzuri sisi hatuna wazazi. Wazazi wetu washatangulia mbele za haki. Haya, leo mnaniambia nimchukue huyu nikampeleke, nampeleka wapi? Huyu mimi ni mzigo wangu jamani, naomba mnielewe. Hakuna sehemu atakayoenda zaidi ya hapa. Hapa ni nyumbani kwao. Ili nyumba letu sisi la urithi, tuko wawili tu. Nibaki na nani? Ndugu yangu wewe unapiga sana makelele na wewe, ndio maana mtu anakuja kuchungulia. Naye binadamu huyu. Eh? Afu na wewe dada. Unadhani kitendo kile cha siku zile mimi ningekuangalia tu? Ungekuwa ungeweza? Sasa mimi nasema kama mama mwenye nyumba ninaongea, asiyeweza kuishi hapa na dadangu aondoke yeye. Aniache mimi na ndugu yangu. Sitaki maneno maneno mimi na majirani. Mnatusumbua kwenye nyumba yetu, nyumba ya urithi. Mngeweza simngejenga yenu. Kwani mnasumbua watu? Sitaki matatizo.
Jamani, mimi sikinzani na mtu yoyote wala siko tofauti na nyinyi. Ila sisi kama binadamu jamani, lazima tufikirie nafsi ya mtu wa pili. Yaani hatuwezi kukaa tukawa tunalaumu kila siku Pili Pili Pili. Lazima tuelewe jamani, kwa sababu si binadamu. Hakuna aliye mkamilifu kati yetu, hujafa hujaumbika. Yamkini hali hii ingekutokea wewe Masozi, ingeweza kunitokea mimi, mke wangu hapa, hata mama mwenye nyumba. Kwa hiyo ni vyema sisi jamani wenye akili timamu tuweze kutambua hali ambayo yuko nayo Pili. Tumvumilie, tuishi naye katika amani na upendo. Tuacheni kubeza, tuacheni hizi habari, sio nzuri jamani.
Una akili sana. Ungekuwa hujaoa, ningekuongezea kodi ya miezi mitatu bure kabisa.
Shikamoo baba. Shikamoo baba.
Mwenyewe.
Mnanijua?
Tukujue wewe nani kwanza?
Mimi mbona ninawajua nyinyi?
Unatujua umetuona wapi?
Duniani. Madogo yana nafuu.
Kumbe wewe mbwa wewe.
Ndio. Siani mwenyewe nilikawajike. Ni watoto kibao.
Wewe koma wewe. Wewe kambwakie baba yako na mama yako kama wewe chizi kweli. Wewe chizi wewe.
Yaani huyu hajielewi. Yaani hajielewi kabisa. Huyu chizi gani? Mbona chizi yuko hivi?
Chizi smart.
Umeona nilivyokupendeza, nilivyokuwa lembo, umeona?
Kama za mipango.
Hawa ndio wale matapeli walioambiwa.
Kwa hiyo tusimamisha hapa na tuambia utumbo kama huo, si ndio?
Mbona mnaongea sana?
Tumechoka kusimama.
Mmechoka kwani mimi ndo kibanda cha mapumziko?
Tuondoke bwana, achana naye Taila.
Muone huyo alivyo refu kama mua eh. Unacheka nini?
We mfupi. We mfupi.
Unacheka nini livika mfupi kaa kibwengo?
Wewe tuheshimiane, umesikia? Tena tuheshimiane. Chizi kumbe wewe. Wewe tuondoke.
Ona kwa.
Mwenyewe lione vile. Watu ambao tuangalie kwa afu tunatuzomea ili weje.
Dudu. Dudu.
Nimekuona kwenye uso wako mtu.
Acha uboya.
Wewe mjinga. Wewe mjinga. Ali Riko bwana jinga kweli.
Aja we. Huyu Pili Maboga kashafanya mabalaa yake. Mke wangu. Mke wangu.
Oi! Nini tena? Nini?
Pili Maboga akachukua nguo zangu hapo.
Ha? Pili, wasamae! Samae! Wasamae!
Jamani, kelele.
Sasa nini jamani, hebu njoo bwana. Ah.
Shida.
Shida ni ndugu yako kashachukua nguo za Mungu akakimbia nazo.
Una uhakika?
Kwa hiyo mimi sina akili.
Shemeji. Shemeji Kabe.
Naam shemeji.
Ni kweli dadangu kachukua nguo zako?
Ah. Kama unavyofahamu tena mambo yake Pili Maboga, muda si mrefu kweli amechukua sasa.
Astaghfirullah jamani, nishachoka sasa. Basi ngoja nikamwangalie.
Ndiyo, nenda kazichukua zifuate.
Jamani, sameni mimi tu jamani. Ah.
Ngoja mwangu nakuletea nguo nyingine.
Changamka Maija.
Haya. Oh, yaani nacheka kama vile nina raha shoga yangu.
Mwenzangu, kabla hujaongea tuchungulie kwanza.
Si niko zangu ndani huko. Nasikia mke wangu, mke wangu. Mimi tena nini natoka mbio. Natoka nje. Sina mkuta uchizi wenu ndani. Kachukua boxer mume wangu chooni kwa akakimbia nayo.
Usiniambie.
Mimi tena mimi nimfukuza Pili ama nimfuate mume wangu? Nikimfukuza Pili ndio onekana na mimi Mwendazi mshogangu.
Ndio wale wale.
Nikarudi. Haya tena nachukua nguo nampelekea mume wangu chooni. Haya ndo alonikuta shogangu.
Tunacheka kama mazuri. Mwenzangu, tutafanyaje? Wenye nyumba zao mjini. Maana sasa hivi nikisema mimi hapa nichukue na nini mwite dalali aje akatafutie chumba shoga yangu. Mwezi mzima 35,000 nimpe yeye. Hela hiyo nayo. Mabwana yenyewe ndo hawa. Wakiingia bonge mi bwana, kumbe si lolote si chochote shoga yangu. Ndio hicho kinanifanya mpaka sasa hivi niwe mpole kama vile tu.
Mdogo wake naye anamfuga. Angemfunga hata kamba za miguu.
Shoga yangu. Na hilo nalo neno.
Ah. Sitaki ugomvi na wewe. Sitaki matatizo na wewe. Ninachotaka ni nguo za mume wangu.
Sasa Maija, nimekwambia nimezunguka mtaa mzima huu. Unavyojua ulivyokuwa mkubwa huu mtaa, lakini sijamuona.
Ha? Wewe chochoro zote za dada yako anazopita unazijua. Useme je hujamuona? Yaani mimi sitaki, yaani nataka nguo za mume wangu. Somo sitaki tuonane wabaya. Sitaki tugombane. Kwa hiyo alivyochukua nguo za mume wangu akaenda kuvifanya vitu vya ajabu.
Kwa hiyo unahisi dadangu anaweza akamfanya nini mume wako?
Je, akizichukua mtu mwingine akaenda kuzifanya mambo mabaya, akaenda kuziroga, mume wangu akizurika, nitaishije hapa mjini? Sitaki matatizo na wewe. Sitaki kugombana na wewe. Ninachotaka ni nguo zangu. Nadhani umenielewa. Ndio nishamaliza. Tena nataka nguo za mume wangu. Yaani niko serious.
Jamani.
Nauza nguo. Nauza nguo za moto moto. Za baridi kidogo, chachanu na kuwekea. Nauza nguo za moto moto. Nauza nguo za moto moto. Za moto moto, za baridi chachanu na kuwekea. Nauza nguo 100 100. Unashangaa hapa feri au posta?
Ala, Pili leo wauza nguo.
Nauza nguo, nimejitolea. Nauza nguo, umeziona? Ah, we! Koma, unashika zako zinakuhusu. Mimi nauza, nipe hela nikupe nguo. Nipe nikupe. Inaitwa hiyo ujui. Wewe vipi wewe?
Ala, alafu za mtumba hizo. Wewe wazipata wapi?
Quality Center. Quality Center hii.
Ala, na mashaka na wewe. Hujaiba hizo?
Kelele, wewe chizi nini?
Ala, asante. Wanaweka smart.
Mbwa nguruwe wa kisasa.
Asante.
Mimi mwezi lione kwanza, lione ile liguo lake la chini kama fuko la mashine, lishati libaya kama muuza dagaa bichi, lione kwanza hiyo saa lake kama mjipu, mkofia mbaya kama ugali uloganda. Baya. Lione. Una hela wewe.
Ala,
Nauza nguo majirani, watu wananchi nauza.
ala, mtani kwetu ya enea midishi tu, ili jike, lile dume, yote akili zao, akili zao hazina akili. Lo, asala lo. Bahati yake chizi ningeliduga. Bado liko poa, smart. Asala lo, pesa makaratasi hizo.